Watu hawa wamekusanyika leo kwa sababu ya watu 20 tunaowazika leo au tunaoaga leo. Ninawashukuru sana wachungaji na mashehe kwa sababu miongoni mwa wote waliozungumza hakuna hata mmoja aliyesema kazi ya Mungu haina makosa. Maana yake mmesema kwa lugha ya hekima sana na uungwana kwamba kama tungefanya wajibu wetu tungeepusha maafa ya kuzika watu 20 hao waliotokea leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunawashukuru viongozi wa dini kwa sababu muda mwingi wanatuonya kama serikali, wanatuasa, wanatukanya, wanaandika na waraka, wanatushughulikia vilivyo. Lakini tunataka mtakapowasha tochi kutizama wale walioko mbali, muiwashe kuanzia miguuni mwenu, mtazame kama hakuna nyoka. Viongozi wa dini, maandiko ya Mungu ambayo sisi ni waumini wenu tunayoyasikiliza kila siku hayajabadilika, hata aliyohubiri Yesu mwenyewe akisema, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine yote mtazidishiwa. Hakuwahi kusema tafuteni magorofa, tafuteni nyumba, tafuteni magari, tafuteni utajiri. Na injili hiyo ndio imesababisha wakina Kibotela wakachomea waumini wetu ndani ya majumba huko. Pigeni makofi mpaka mwisho, piga makofi wewe, nimekuona. Nanyi mtaijua hiyo kweli, nayo kweli itawaweka. Na sisi kama serikali mliotukosoa na kufanya hayo kama wajibu wenu, tutafika sehemu tuseme na sisi sasa imetosha. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Haijafikia sehemu ya kuondoa maisha ya watu kwa jina la Mungu tena. Mimi nakwenda kwa mganga ananiambia njoo na kuku mweupe, alafu nakwenda kwa mchungaji ananiambia njoo na fruto. Tofauti ya mganga hapo utajua nani mganga na nani mchungaji. Maandiko yanasema mtawatambua kwa matendo yao. Hakuna matendo yatakayofanya tuwatambue watu zaidi ya watu kufa kabla ya muda wao. Anahubiri Petro jukwani, anahubiri Petro akiwa amekaa kwenye chumba amejifungia na wenzake. Yule kijana akaanguka Eutychus, kwa sababu hakukuwa muda wake, wakashuka wakamwombea, Mungu akamfufua. Hiyo ni bahati mbaya, wote tunajua bahati mbaya. Ni kweli wachungaji, wananchi wetu wanateseka sana. Ni kweli wananchi wetu wana mizigo mizito, wana matatizo ya ndoa, wana matatizo ya vikoba, wana matatizo ya madeni, lakini tusigeuze tabu zao kuwa ni mtaji wa kuwasaidia watu huko mliko. Tendeni kama mnavyopaswa kutendewa, na yakitokea hayo, ili tujue bahati mbaya, hautakimbia. Bahati nzuri mimi nikishasema narudi kukaa, mkuu wangu wa mkoa yuko hapa, atanisahihisha, lakini kweli itakuwa imeshawaweka huko. Na yakitokea hayo haukimbii, unashirikiana kuwakomboa watu wako. Tumeona mauaji hapa yametokea Uganda, tumeona Afrika Kusini, tumeona kwa Nabii Joshua, kwa Nabii TB Joshua, lakini haya yataendelea kuwaumiza watu sana, kwa sababu hatuogopi kifo kama mchungaji alisema, lakini tunawaza namna kifo kilivyotokea. Tuifufue kazi ya Mungu katikati ya miaka itusaidie, lakini tusilitumie jina la Mungu mwenye nguvu atishaye kwa kujigeuza na kujipatia utajiri na faida kwa ajili ya wanyonge waliosetwa na kuteswa na shetani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, namaliza. Na huko kwenye simu yangu kuna Biblia inasema hivi: mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwawazia habari za maswali na mashindano na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, waliokosa kweli, huku akidhani ya kuwa utauwa Ni njia ya kupata faida. Sijaandika maneno haya, wameandika Paulo anamwandikia Timotheo. Haya leo yametufika, lakini yametusaidia kuanza mwanzo mpya wa kutafakari kuhusu doctrine zetu, kutafakari kuhusu imani yetu. Na wakina mama, najua mnateseka na watoto, mnataabika. Yesu bado anawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kwa kupitia mimi. Hajasema ameweka uzima kwenye apple, hajaweka uzima kwenye fructose, hajaweka uzima kwenye mafuta, ameweka uzima katika kumtegemea na kumwamini. Mungu awabariki sana.